Mtu wako aje kunilisha.
Sifa.
Na kushukuru.
Sifa.
Karibu sana.
Shikamoo.
Karibu. Marhaba.
Pigana na maombi. Nimekuletea mwindi uonje.
Asante. Bwana akubariki na njaa ilikuwa inaniuma sana. Yani umetumwa na Mungu, umekuja wakati wenyewe. Hebu nimshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu umenipenda sana kulala na njaa mimi mtu wako. Nimefanya kazi nyingi sana, nimezunguka huku na kule kuhubiri neno lako. Wakati ambao kidogo nilale na njaa, umemtuma mtu wako ameniletea chakula, ila hapo nimekula mwili bado wali. Najua wakati huu kama ni usiku, unaweza kumtuma mtu wako mwingine akaniletea na wali. Najua ataleta mwindi anisikia hapa. Badala ya kuniletea wali ananipa mwindi. Bwana mkumbuke, mwambie mimi sijala wali. Mwambie Bwana, mwambie kabisa.
Sasa si bora uniambie wewe moja kwa moja kuliko kumpa Mungu kazi ngumu.
Mwambie.
Ila walokole shida.
Yaani wewe umenipa kwenye ulimwengu wa mwili, ila Mungu
Sasa si bora uniambie moja kwa moja na shida na wali.
nimemwomba Mungu.
Na baada ya kunishukuru niliyekupa mwindi unaanza kumshukuru Mungu. Mungu ndo aliyekuletea.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kwa Mungu ndo aliyekuletea hii bakuli ya mwindi.
Mungu wangu ndio mwenye vitu vyote hapa duniani.
Ila wewe, naomba ubaki na Mungu wako.
Basi.
Ubaki na Mungu wako.
Basi.
Naomba.
Yaani namaanisha hivi.
Baki na Mungu wako. Si ndio yeye ndo akushushie mahindi hapo.
Namaanisha hivi. Mungu wangu ndio vitu vyote anavimiliki.
Hamna. Sasa kwa nini asikuletee?
Ukinipa wewe amekutuma.
Hamna, mimi hajanituma Mungu.
Mungu amekutuma.
Mimi hajanituma Mungu.
Mungu amekutuma uniletee. Njoo mwanangu, njoo mwanangu umwelimishe huyu mtu.
Hajanituma.
Njoo mwanangu, njoo, njoo.
Mimi Mungu hajanituma.
Nini mama? Nini?
Huyu binti namwambia
Yaani
Eh.
Mungu amemtuma, njaa ilikuwa inaniuma. Mungu akamtuma aniletee chakula.
Aha.
hamna.
Sasa namshukuru Mungu.
Eti anaacha kunishukuru mimi niliyemletea, anamshukuru Mungu.
Si nimshukuru Mungu mwenye vitu vyote.
Nazo ni akili za walokole hizi.
Sio akili za sio
Ona, ona naye.
Natakiwa nimshukuru Mungu aliye
akili za walokole.
Aya, mubaki na Mungu, mubaki na Mungu na kipande hiki.
mmiliki wa vyote. Sasa mimi namwambia hivi, namwambia na Mungu kwamba Mungu, huyu mtoto nilikuwa nimeletea mwindi lakini sikuwa na njaa ya mwindi, nilikuwa na njaa ya wali.
Eh. Mm.
Ili Mungu akamwambia lete wali, anaanza kusema eti ningemshukuru sijui.
Ah.
Eti ni shauri hapo ningefanyaje?
Ungemshukuru tu Mungu.
Sina mshukuru tu Mungu.
Eh, hakuna haja ya kumshukuru yeye kwa sababu yeye hajaleta kile ambacho ulikuwa unataka wewe.
Mungu alafu yeye ni mwanadamu, yani yeye baba yangu mimi, baba yangu sasa naye muabudu yule ndiye mwenye miliki ya vitu vyote.
Mm, mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo huyu mtu nimemwambia umepoza njaa.
Eh.
Sawa?
Mm, ila
Nikamwambia ila Mungu akutumia wote na wali. Kwa sababu baba yangu ndio mwenye vitu vyote.
hapo sawa, hapo sawa.
Kama sivyo Mungu atakunyang'anya wewe.
Eh, ni kweli kabisa.
Atamnyang'anya.
Eh, anamnyang'anya.
Ngoja niendelee kumuomba. Ngoja niendelee kumuomba.
Amina,
Atafanya tu Mungu wangu.
amina.
Mungu, nakuamini sana. Huyu mtoto analeta kamwindi kake alafu ananisimanga. Nataka wali. Nataka wali, huu ni usiku nalalia mwindi. Nimefanya kazi kubwa sana. Nimehubiria watu mtaa kwa mtaa. Eti wanasema eti ufanye kazi ndio ukahubiri injili. Nitahubiri injili saa ngapi? Natakiwa niamkie kwenye injili, nishinde kwenye injili, nilale kwenye injili. Mungu, nimefanya kwako, natakiwa nile. Sasa hivi nataka wali, nataka ugali, nataka chakula nishibe. Mimi mtu wako. Oh, nakushukuru. Naamini utatenda kwa jina lako. Ila kama mwindi katamu. Nashukuru Bwana. Karibu kijana, na wewe unasemaje? Umeniletea na wewe mwindi?
Kwanza nimekushangaa.
Umeshangaa nini?
Yaani unamshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa mwili baada ya kumshukuru aliyekupa.
Mungu wangu ndio mwenye miliki ya vitu vyote.
Singemfuata wewe Mungu sasa kuliko unawasumbua watu, naomba afu na mshukuru Mungu.
Mungu. Yaani Mungu wangu anawatuma watu. Umeona? Mungu wangu nikimuomba kitu anawatuma watu, anasema nenda sehemu fulani umpelekee mwanangu kiatu. Analeta. Nenda sehemu fulani umpelekee mwanangu kikoi, baridi inamchoma sana. Unajua Mbeya ina baridi.
Kwa nini subiri, subiri kwanza.
Nenda sehemu fulani umpelekee mwanangu gauni.
Kwa nini usimuombe huyo? Yaani unayemwomba wewe ndo akupe. Kwa nini asikupe wewe?
Yaani nimuombe mwanadamu?
Unayemwomba wewe Mungu. Sawa, huyo ndo akupe hivi vitu.
Yaani nyosha maelezo yako, nataka kuniambia nini sasa?
Muombe Mungu akupe wewe Mungu, sio kuwasumbua wanadamu. Yaani kwa sio kumsumbua mtu. Unamuomba mtu anakupa, anasema, yaani baada ya kumshukuru mtu unaanza kumwambia Mungu asante. Mshukuru aliyekupa.
Siji kumshukuru mwanadamu, siji. Biblia imeandika mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi sio kama nakuwa sijafanya kazi.
Lakini walokole sasa sikula vya kwako. Sasa kwa nini
Na kwa nimefanya kazi na hubiri injili mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Cheka nicheka. Mimi hiyo ndo kazi yangu, kuwaleta watu, kuwatoa watu kwa shetani, kuwaleta kwa Mungu. Watu wanateswa, wanateseka na dhambi.
Hivi matokeo ya kufanya kazi kwako ni nini sasa?
Kufanya kazi. Si kama hivi Hujanielewa. Kazi yangu mimi sio kazi za mikono, za kulima. Kufua nguo.
Hebu umesoma vizuri Biblia. Imesema asiyefanya kazi na asile. Sio asiyefanya kazi na akahubiri. Haijaagiza hivyo.
Sasa kuhubiri sio kazi. Mbarikiwa amewaharibu. Umeona? Ndio hicho ambacho nasema. Yaani kwa hiyo ina maana ya kwamba yaani kuhubiri neno la Mungu, kuzunguka injili mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, hiyo sio kazi, kwamba sitakiwi kula kwa sababu ya hiyo kazi.
Mbarikiwa ametufundisha kwamba ukihubiri sawa, ukifanya kazi ndio ukahubiri. Sio kazi zako zinadorora. Wewe unadili tu na kuhubiri watu na uchungu. Sasa uchungu sijajua
Na uchungu, watu wanaangamia mno, watu wanaangamia, wamjui Mungu. Hao watu wameharibika, watu hawamjui Mungu. Dhambi zinawatesa, wanashindwa kulala kwa sababu ya ukahaba, kama usiku wako mafyata anajiuza. Mimi ndio kazi yangu ya kuwahubiria, nikishamaliza kuhubiri Mungu anatuma tunaleta chakula.
Mimi naweza kusema naweza kufuru kidogo.
Mimi ni yule rafiki yake.
Ngoja nikwambie. Mimi naweza kufuru kidogo. Ni heri kahaba anayefanya kazi anakula vya kwake. Lakini sio wewe mlokole, haufanyi kazi, unaenda kuomba makahaba. Wale ambao wanasema sijui mtakufa. Wale unaenda kuomba unaenda kuomba sadaka.
Nawahubiria na nawaambia mtakufa na dhambi.
Unaenda kwa
Mtakufa, mtapasuka ovyo ovyo.
Haya sawa.
Injili yangu ngumu.
Haya sawa. Kwa hao ndio unaenda kuomba chakula.
Siwaombi, nawaambia na waamuru kwamba nipeni chakula nile, mimi mwana wa Mungu mwenye miliki ya vitu vyote, Mungu wangu.
Unaomba. Ile ulokole.
Mimi ni rafiki yake na yule kijana yule wahi kumwona anamwambia mwenzie, anasema nipe, hauna 2000 ya karibu hapo? Mwenzie anaanza kumuuliza maswali ya kijinga. Anasema eti hujafanya kazi, anamwambia nimefanya kazi, nimezunguka nyumba kwa nyumba, hapo anamnyima 2000 ya karibu karibu.
2000 ya nini? Wewe fanya kazi vya kwako, kule vya kwako. Hata kusumbua kwanza hata injili zenu hizo.
Kama naenda kuhubiri injili Uyole pale, sina nauli. Sasa natakiwa unipe nauli, tena sina nauli ya kurudi nyumbani. Nipe nauli.
Nitakutia mifimbo huko.
Mungu wangu atakulipa.
Mifimbo wewe mlokole.
Kwa hiyo neno lako la mwisho unasemaje? Labda nikatafakari huko niendako.
Mimi nasema tu kwamba wewe cha msingi fanya kazi ule vya kwako. Sawa, ukifanya kazi kwanza shika mawili, shika matatu, sikiliza. Kazi, sala, yaani kazi, ibada, maombi. Yaani ukitoka kazini fanya ibada. Ukitoka kwenye ibada fanya maombi. Kama kuna muda wa ziada nenda kahubiri. Lakini sio umevunja ratiba ya sasa.
Yaani kuhubiri iwe kitu cha ziada.
Ngoja nikwambie, usivunje ratiba ya kazi.
Toba, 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 toba.
Sawa? Usivunje ratiba ya maombi. Ni heri ukavunja ratiba ya kuhubiri lakini ukafanya kazi ukaomba. Kwa muda wa ziada ule ambao ukipata baada ya kazi nenda kuhubiri. Lakini sio kuwasumbua watu nitakufa, afu mwisho wa injili naomba sadaka. Si mimi nikikutana na wewe nakuzaba.
Si unatakiwa nipe baada ya kazi. Nipe nauli hivi yani 3,000 au 5,000 mimi nifike Uyole pale watu wanaangamia.
Nakuzaba afu na Mungu wako hanifanyi chochote. Unasikia? Mimi nakuzaba afu Mungu wako hanifanyi chochote.
Anasema na habari za kunizaba, mimi naenda nitaomba wengine, lakini nikwambie hivi.
Usirudie tena ufanye.
Unatakiwa unipe mimi mwana wa Mungu, sio alafu ukinipa utakiwa kunisimanga.
Mimi angalia sasa matokeo ya kazi. Wengine tunafanya kazi, tunahubiri, hela hizi hapa. Sasa umeona?
Za kwako.
Za kwangu.
Au mtu ametoa?
Hapa tunahubiri lakini hela ziko mfukoni.
Au mtu ametoa?
Hebu ondoka tu, ondoka tu. Sasa.
Za kwako. Au mtu amekubariki?
Amenibariki matokeo ya kufanya kazi. Wewe nenda tu.
Ila nikifanya kazi nachelewa kwenye injili.
Bana si muda wako. Asubuhi nenda kazini mida ya saa 9.
Siwezi, nashukuru, naondoka.
Ondoka, nenda. Usitusumbue hapa.